Juzi ulikuwa unaitisha pesa ya chakula, ukasema utolewe kwa TikTok, mpaka hata Lady J mwenyewe akatoa zake because aliona zile zimetolewa 2000 hazijatosha, alitoa 3700. So Lady J alishtuka wakati ulimwambia eti inatakikana 300,000. Mimi ndio nilichukua simu nikaambia Lady J, hapana, hii ilikuwa a way of kufanya hule jamaa akishikwa au watoto wapee pesa. Hii mimi ndio niliongea na simu nikamwambia hiyo ilikuwa njia ya kufanya wale majamaa wakishikwa tutatoa pesa.
By the way, James, nipe mic dakika moja.
Mbona unadanganyana?
Wacha nimalize.
Mimi ilikuwa deal yangu na ukaambiana huku ati ni uongo. That means kenye umesema ni uongo. Hakukuwa na 300 mimi nilisema.
Wacha nimalize tu. Wacha nimalize. Wacha nimalize.
Ni hao ndio walikuwa na suggest.
No, no, no. But DCIO, the way you said it to me, it felt like you are giving me a bill, you know.
Wacha nimalize. Wacha tu nimalize.
But anyway, endelea, endelea.
Lady J malize, wacha malize. Don't guide anybody. Don't try to guide anybody.
Wacha nimalize.
Wacha kila mtu ajiongelee.
So
Maliza, James.
wakati tulimaliza, wakati tulitoka kwa namaliza. Wakati tulitoka kwa police station, kwa yard ya Gachoka na kurudi kwa garage, kwa gari, Lady J akapigia Maina. Maina akamuuliza mbona mnaenda kwa garage? Akamconvince akamwambia hapana, mimi ndio niko hapa, niko na kila kitu, hatutatumana tena kwa garage. So wewe tupe tu hiyo the information.
Lady J alipigia Maina.
Haya.
Mimi, I don't know Maina. Hebu correct that. Sema DCIO.
Oh, sorry.
Yeah.
I mean, oh, DCI, sorry.
Yeah.
DCI akapigia Maina akamwambia hii story hawezi tena rudi hapo. Mimi niko na kila kitu na mimi nitawaambia wasiende kwa hiyo garage na wasishike kitu na wasishike mtu. So tumekaa hapo, Maina akaniambia wakiwa na DCIO, toka kwanza kidogo, kuna wanaume wawili wataingia hapa tuongee. So mimi nikaambiwa nitoke, nikaacha DCIO kwa gari ya Cindy wakiwa na huyu Wachira na Sami na jamaa mwingine macho nne sikumjua.
Nilikwambia utoke.
Wakaingia kwa gari. Yeah, waliniambia nitoke. Yeah, waliniambia nitoke, wanaongea
Wanaume wawili waje waongee. Wanaume wawili wakuje waingie.
wanaume DCIO kuna kitu hainifurahishi na yeye. Because kuna madili ananiingiza kwa madili za kupanga na mimi sitaki. Nikaambia IO fanya hivi. Because kwa statement yangu na kwa report yangu tumeweka gari ya Gachoka na tumeweka Gachoka, twendeni kwa garage. Usiweze akasema the best way. Twende kwa garage, mimi sitaki hii deal, hii deal sitaki kabisa. So nikaamua sitaambia DCIO because nilikuwa sasa nimeanza wakati tulitoka Vineyard nikaona zile deals zinachezwa hapa, nikamwambia hapana, wacha tu nifuate the right process. So I went to Gachoka's garage without telling DCIO nikaenda na askari watatu na gari ya polisi, tukafika mpaka hapo kwa Gachoka garage na tukapata gari hayuko. So askari wakaniambia hiyo gari hayuko hapa. Nikamwambia haina shida, lakini uzuri huu kijana anaweza tupea hata namba ya nani ya Gachoka. Kijana akatupatia namba ya Gachoka ile mpya yenye anatumia. Hiyo najua DCIO hajui hiyo information. So kijana akatupatia because alistuliwa na hawa askari, akapeana ile namba yenye Gachoka anatumia mpya, the newest number akatupea. Na saa hiyo DCIO anangojea Maina na Gachoka waende wafanye ile deal tulikuwa tumesema ya 300,000. So if mimi ni mtu niko kwa hiyo deal yenye alikuwa anasema ni mimi nilipropose ya 300,000, mbona tena nitoke kwa gari niache DCIO kwa gari bila kumwambia, nichukue askari na gari ya askari na tuende kwa Gachoka garage na nirudi bila kumwambia? Because I was against kenye nilikuwa nimepanga jana usiku. Ni vile sikutaka kumwambia. Kama nadanganya aseme. Nilienda bila kumwambia, nilianza sasa kumficha vitu because jana usiku kenye tulifanya hikunifurahisha. Kuanzia kwa bill ilikuwa 2850 ikarudi kwa hii 300,000. Alisema TikTokers wako na pesa na hiyo pesa ya TikTok ndio itafanya nitengeneze gari yangu, na that's why alisema hana haraka juu gari yake imeharibika, anangojea hiyo pesa atengeneze gari. Unaona? So mimi nikajua hii story sitapanga, na next day kuamka nililala kwa nyumba nikijua hii sitafanya. Next day that way niliamka nikaacha DCIO kwa gari, nikaenda nikachukua polisi tukaenda nao mpaka kwa garage. Na kama tungepata hiyo gari kwa garage tungevuta mpaka police station, wangeiona kwa police station, because I was against what we planned.
mtu tukiwa peke yetu, because kama James kweli ako after pesa, tutamess kwa hii kesi. Nilikasirika sana, hata mumesikiza audio hapo, tutamess kwa hii kesi. So nikashikanisha after nimeambiwa hiyo 300K na 1 million anafaa kulipwa. James pia akatuambia hiyo siku, nikashikanisha na siku hiyo siku tukiwa meeting akisema, "Aki msirecord, I hope hakuna mtu anarekodi kwa hivyo naweza itisha pesa nilipwe na kesi ishe." Tukamwambia, "Yeah, it's possible." Naona so ni kushikanisha hizi vitu zote sasa ndio tukaona James ni kama hataki huu mtu ashikwe na vile anatoroka toroka anaepaepa, yani kuna something. So James tu atuambie ni nini ina happen hapo.
Thank you.
Kuna story imeruka, hebu sema.
Thank you.
Umemaliza?
Nani, Cindy anasema kuna story
Umemaliza?
Nimemaliza.
nimeruka. Hebu sema.
Umemaliza?
Wacha aseme.
Okay, Cindy, chukua microphone alafu tupatie Kiarie, tupatie Kiarie please.
Yes.
Kidogo tu. Judge, kidogo.
Judge. Unaona charge.
Sana tukingojea James, nikampigia James, ni nini, uko wapi? Juu unajua security yake pia iko kwa mikono yetu, juu in case of anything watasema nilikuwa na yeye. Nikampigia James, uko wapi? Akasema bibi yangu ameleta shida sana, amesema ni kwa nini nililala nje na amekuja kunitafuta hadi huku tao. Nikamwambia na mbona huku tuambie umetuweka tena hapo sana? Akasema sijui akasema what nini, nikaachana naye. Nikamwambia okay sawa, wewe enda nyumbani, tutaonana kesho. Aya, sisi tukaendelea kukaakaa hapo, ndio sasa Cindy Jeff akatuambia hii story yake ya laini. James ile laini alitupea akisema anathreateniwa, kumbe alitupea laini yake ya kitambo akitudanganya hapa kwa koti that anathreateniwa, kumbe ni laini yake ya kitambo anapeana. Cause wakati DCI walitrack wakapata hiyo laini ni ya James na iko kwa gadget moja na simu yenye ako naye currently na hiyo sim card yenye ako naye currently. So si tukaanza kuongea hapo, Cindy Jeff anatupea maneno na tunashikanisha maneno. Hiyo siku huyu beshte yake pia alikuwa hapo, akasema hiyo siku tulikuwa wote kwa gari, akiwadanganya that ako nje, tulikuwa ndani ya gari yangu. Huyo jamaa alituambia tulikuwa ndani ya gari yangu na James alikuwa anatoka nje anawadanganya niko nje, security yangu ni mbaya nini, lakini tulikuwa naye kwa gari, nilikuwa nimecheza. Akasema tulikuwa na James kwa gari, aliwadanganya hata mkimnunulia chaja, tulikuwa na James kwa gari yangu, akiwaambia anataka nyumba security, tulikuwa naye kwa gari yangu. Ai, sasa nikaanza kupata hizi information, nikasema what is going on? Ni nini James anatufanyia? Alafu ikasemekana tena kuna watu wanamtafuta, na yeye James alituambia hiyo peke yake, akasema kuna aina tatu ya watu wanamtafuta. Moja sijui ni Kimani Williams, ingine ni group ya pastors, ingine ni group ya
Your Honor.
Yes, thank you very much. Sasa umesikia vile usitupatie story nyingi kufikia pale tumeelezwa kwamba wewe mlienda pale na DCIO mkaenda mahali ikabidi umekimbia. Anzia hapo ama utueleze mpaka tufikie hapo. The point is kwa nini ulikimbia ukaenda na watu wengine kando?
I'm sorry, Your Honor, sikukuwa so sikujua story imefika wapi, sikujua, sikukuwa. I'm sorry, Your Honor.
Allow me to breathe, Your Honor.
Just brief.
Yes, go ahead. Go ahead.
Okay. So what happened is mimi nimekuja Nakuru ili tuweze kufanya uchunguzi tukisaidiana na James na askari wa hapa. But on the process ya everything, kuna vitu ambazo zimetokea about James zenye sikuwa najua. So tulienda pale ndani tukaongea na OCS na tukaongea na hiyo Mr. alikuwa anaita Miss nani? Lopiso. So tukauliza the reason why hawajashika mtu hadi up to now and the reason why hiyo kesi 2 years ago haikufanyika. So ilikuwa shida sana huko, nilileta shida sana mpaka James akashtuka. It's like we were hatuko tunaelewana na huyo askari because vitu alikuwa anasema hazi add up. Anyway, wacha nitoke hapo. So tukaelewana na James tufanye aje. Huyu askari mwenye ako na kesi alikuwa amesema ametuma some information anapewa kesho asubuhi. Sisi James Tukasema tutafute plan B. Tukakaa tu kwa gari tukasema sasa hao watu hakuna kitu wamefanya so far, wacha tutafute plan B. Na hiyo plan B tulimuinvolve Queen na nikamwambia what is going on. Ya kuna DCIO pia wa hiyo police station wanatusaidia na mabeshte za James. Wacha ni juu nani Cindy ameweka ni kama ni strangers, ni mabeshte wa James wenye walimu out ile time kukuja live. Yeah. Lakini Cindy hawajui wenye walimrekodi ile time akakuja live akatumia live yake siku moja, so tulikuwa na wao hivyo. So tukapanga plan B yenye sitaelezea venye tutashika huu mtu and DCI walikuwa na track everything na tukaagree. So jana tukaagree tena kwenda na Cindy Jeff akasema okay, mkiendeleanga na hii mpango ingine, wacha niwape mtu mwingine atawasaidia from that central police station, na tukaenda tukammeet. So kwenda kumeet akatuitisha details na yeye pia akafanya part yake pia. Wakati anaendelea tukamtuma James aende sasa, juu tulikuwa tumeambiwa inatoka jana hiyo information na ule madam. Tukamtuma James, tukamwambia James, okay, enda angalia kama madam Ayo amepata zile information, at least tukuje tuanze sasa kazi. James tukamtuma. Kumtuma James akakaa sana, tukashindwa ni nini James amekaa. Tukakaa after kitu sijui ilikuwa 30 minutes ama 1 hour, James akarudi na ule DCIO mwingine akarudi. Sasa huyo DCIO mwingine na beshte yake akapigiwa simu ati James amepeleka askari kwa garage akashoka, sijui kwenda kufanya nini, atu nini James aniambii, kwani tulimtuma kwa dini karau na ameenda already huko kwa garage, what is happening? Na aniambii, na mimi nimekuja kufanya shughuli na yeye hapa na ani update anything. So James tukamuuliza James, wewe umeenda na karau? Akakataa kwanza, akasema hapana. Kidogo akasema eh. Tukamuuliza kwa nini umefanya hivyo na unajua kuna shughuli yenye tuko nayo hapa. Hata huyo jamaa si yeye ndio tunamtarget, mtu tuna target ni Peter. Mbona umefanya hivi? Tukaachia hapo story. So next sasa ilikuwa ni James akasema wacha niende hapa nirudi. James akaenda akiendanga, hatukuwahi muona tena hiyo time.
May I approach the bench, Your Honor?
Ngoja kidogo, ngoja kidogo nimalize.
Kidogo, ngoja kidogo James, utapata nafasi ujieleze.
James akaenda
Ngoja kidogo kabisa. Umesema uelewi kile kitu inaendelea. Endelea. DCIO na kuwa haraka haraka.
ya James akaenda akienda na kuna vile tulikuwa tumepanga na marafiki zake, sitawataja majina tu, hadi tukakuwa na meeting usiku, tukatoka kitu saa 8, so kulikuwa na plan fulani. Tulikuwa tunaongea wote hapo. So akatoka akaenda, hakurudi. Saa baadaye tumekaa sana tukingojea James, nikampigia James, ni nini, uko wapi? Juu unajua security yake pia iko kwa mikono yetu, juu in case of anything watasema nilikuwa na yeye. Nikampigia James, uko wapi? Akasema bibi yangu ameleta shida sana, amesema ni kwa nini nililala nje na amekuja kunitafuta hadi huku tao. Nikamwambia na mbona huku tuambie umetuweka tena hapo sana? Akasema sijui akasema what, mimi nikaachana naye. Nikamwambia okay sawa, wewe enda nyumbani, tutaonana kesho. Aya, sisi tukaendelea kukaakaa hapo. Ndio sasa Cindy Jeff akatuambia hii story yake ya laini. James ile laini alitupea akisema anathreateniwa, kumbe alitupea laini yake ya kitambo. Akitudanganya hapa kwa koti that anathreateniwa, kumbe ni laini yake ya kitambo anapeana. Cause wakati DCI walitrack wakapata hiyo laini ni ya James na iko kwa gadget moja na simu yenye ako naye currently na hiyo sim card yenye ako naye currently. So si tukaanza kuongea hapo, Cindy Jeff anatupea maneno na tunashikanisha maneno. Hiyo siku huyu beshte yake pia alikuwa hapo, akasema hiyo siku tulikuwa wote kwa gari, akiwadanganya that ako nje, tulikuwa ndani ya gari yangu. Huyo jamaa alituambia tulikuwa ndani ya gari yangu na James alikuwa anatoka nje anawadanganya niko nje, security yangu ni mbaya nini, lakini tulikuwa naye kwa gari, nilikuwa nimecheza. Akasema tulikuwa na James kwa gari, aliwadanganya hata mkimnunulia chaja, tulikuwa na James kwa gari yangu, akiwaambia anataka nyumba security, tulikuwa naye kwa gari yangu. Ai, sasa nikaanza kupata hizi information, nikasema what is going on? Ni nini James anatufanyia? Alafu ikasemekana tena Kuna watu wanamtafuta, na yeye James alituambia hiyo peke yake, akasema kuna aina tatu ya watu wanamtafuta. Moja sijui ni Kimani Williams, ingine ni group ya pastors, ingine ni group ya anti-gay. Alituambia hivyo. Aya, tukashikanisha, oh, kumbe hao watu wanamtafuta James wamlipe hiyo. Juu Cindy alisema alimsikia akisema anangojea alipwe 300K ndio achane na nini kesi ya Peter. Alisema anataka alipwe 300, walimuofa 300K, yeye akakataa, akasema anataka 1 million. Sasa kukua hapo tulikuwa na askari hapo, akasema ndio maana basi huyu kijana ni kama hataki tushike huyu mtu because anapata information yenye kila kitu tunapanga hapa, ana update wale watu, unaona. So kutoka hapo tuka conclude tukasema no, hatuta muinvolve tena. Je, hata mumesikia askari akisema muachane na James aende nyumbani afanye mambo zake, sisi to deal na hii kesi na tushike huyu mtu tukiwa peke yetu, because kama James kweli ako after pesa tutamess kwa hii kesi. Nilikasirika sana, hata mumesikiza audio hapo, tutamess kwa hii kesi. So nikashikanisha after nimeambiwa hiyo 300K na 1 million anafaa kulipwa. James pia akatuambia hiyo siku nikashikanisha na siku hiyo siku tukiwa meeting akisema haki msirekodi, I hope hakuna mtu anarekodi kwa hivyo naweza itisha pesa nilipwe na kesi ishe. Tukamwambia yeah, it's possible. Naona? So ni kushikanisha hizi vitu zote sasa ndio tukaona James ni kama hataki huu mtu ashikwe na vile anatoroka toroka anaepaepa. Yani kuna something. So James tu atuambie ni nini ina happen hapo.
Kuna story umeruka.
Thank you.
Kuna story nimeruka, hebu sema.
Thank you.
Umemaliza?
Nani Cindy anasema kuna story
Umemaliza?
Nimemaliza.
nimeruka. Hebu sema.
Umemaliza?
Wacha aseme.
Okay, Cindy, chukua microphone alafu tupatie Kiarie, tupatie Kiarie please.
Yes.
Kidogo tu. Judge, kidogo.
Judge, unaona charge, mi nikikuja nikiwapata kwa gari, kuna mwanaume nilipata ambaye sisi hao anamjua.
Yes.
So huyu mwanaume alisema hiyo siku, unajua mi niliingia live ya court after nimetagiwa, eti hiyo siku mlimbaia chaja alikuwa na wao, and then mkimwomba namba inamthreaten, karibu apeane namba ya huyo jamaa.
Huyo jamaa akakataa.
Huyo jamaa akakataa,
Akasema acha niweke peane yangu ya kitu.
akasema wacha apeane namba yake yenye mkimtraki hamtapata mtu.
Kwa hivyo nobody was threatening James. Atuambie sasa ukweli hapa.
And then akaanza kuitisha shopping.
Thank you.
Na mimi aliainipigia simu akaniambia niambie Lady J trust, nikamwambia mi sijuani na Lady J. Eti
DCIO, network yenyu iko mbaya. Network yenyu DCIO.
Fungie umbwa, mfungie umbwa. Unasikia umbwa huko nyuma zinawika. Okay. Nafikiri sio umemaliza. Ama kunaenda namna gani?
Mi naona ni kama wajamaliza, network ndio mbaya.
Wa Citizen wamenitafuta kwa nyumba, wamenitafuta hadi kwa nyumba. Ai, mimi sasa
Anza tena. Sorry, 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 sorry. Sorry, DCIO tulikuwa sorry. Cindy, anzia pale kwa pale ulikuwa umeachia kwa sababu ulikuwa una network nzuri.
Pale
Anza tu tena.
Haya, unaona
pale pa kuambia Lady Jacqueline
Ah, huyu jamaa nyamaze bwana.
haya,
Keep quiet bwana engineer.
mi James, I knew James through Lady J na msi.
DCIO, ambia Cindy Jeff network yake ni mbaya sana.
Ama atumie hii ya nini?
Akiweza move, akiweza move.
Atumie ya DCIO. Wako the same place.
DCIO, tumieni simu yako.
DCIO tumia nini simu yako hapo, aongee Cindy. Umeanguka.
DCIO,
DCIO.
Yaona. Yaona.
Not now, not now. Keep quiet, James kwanza. Tulia. Tulia bwana. Wacha DCIO wamalize, alafu utachukulia kutoka hapa. Kipindi ni chako baba.
Hello.
Tulia bwana.
Yes, endelea.
Endelea.
Naonekana neti imetuangusha. After tumeongea akaniambia nataka uambie Lady J anibuyie simu. Wewe juu mnajuana, mwambie muharakisha anibuyie simu na anihamishe kwenda Kiamunyi. Nikamwambia sasa Kiamunyi ni town yenye, na kumbe mabeshte wengi wa Peter K tuliambiwa jana wanaishi Kiamunyi. So mi nikamwambia mi hatujazoeana na Lady J kufika hiyo kiwango, we mwambie we mwenyewe. Eti hapana, we waambie simu yangu nikichaji hivi ikifika 100% nikiongea na mtu mmoja inazima. Nikamwambia mi siwezi ambia Lady J hizo vitu, we mwambie. Akainsist mambo ya simu na kuhama. Yesterday tuliambiwa, alafu jana alianza kuleta DCIO mbio, anataka shopping. Watu wenye walikuwa kwa au wanaume mimi siwajui, but ni mabeshte wa James. Hapo ndio walituambia, hata wakaniambia huyo garage yenye walikuwa pale. Unajua nani alituambia yeye ako annex amejificha kwa karabat. Kumbe mpaka mtu wa kabu alimbeba, alimchukulia hapo hapo mahali walikuwa. Ni hao tu bado walimleta. Hata akinidanganya eti amefika kwangu, eti ameachwa place yenye ajui, eti mtu wa kabu amerudi. The same same guys ndio walimpeleka kwangu, pesa yenye nililipa, pesa yenye Lady Jacqueline alilipa, James aliweka kwa mfuko. Na kufika kwangu walimfikisha kwangu, alafu kitu iliniudhi tena, huyu alipeleka mpaka watu kwangu wenye sijui, mpaka jana najua wananiambia kwangu, wananiambia mpaka majina zangu. So hao watu ndio walimleta na akarudi akatudanganya mpaka nikapigia Lady Jacqueline eti yeye ameachiwa kwa barabara. And again, hiyo namba yenye nataka kutupatia namba ya jamaa, nimtaje jina? Oh, alikuwa anataka kutupatia namba ya jamaa beshtake eti ndio inamthreaten, huyo beshtake akakataa. Na jana aliongea hapo kwa gari. Na hata beshtake alisema, si unaona akiwa kwangu nilimtafuta mara tatu simpati kwa simu, ako line busy. Baadaye time ya kuja kurespond alisema neti inasumbua. Wewe umekaa kwangu downstairs mpaka unaongea na simu inakusumbua. Maid wangu ni akakuja kuniambia mi nasikia anaongea na watu, nikimuuliza huyu jamaa anafanya nini? Mi nasikia anaongea na watu anawaambia anangoja TikTok koti ione pesa inampea, kama itampea pesa mzuri, yeye hawezi shika 300 unless apewe 1M. Ndio hiyo kesi ishe. So jana venye hizo stories zilikuwa zinaongewa kwa gari ndo nikashikanisha pia mimi what was going on.
Are you done, nani? Cindy?
Na aliyeisema eti kwa watu wote yeye peke yake ndiye ako na evidence atawasungusha.
Naam. Wa?
Aliambia wao majamaa.
Ewe.
Okay, tulia, tulia kabisa. Aya, umemaliza? Court clerks, Madam Prosecutor, I want you to note down every proceeding. I don't want you to interrupt. Yeah, this is getting serious. Tap tap and share, guys. Leo ni mbivu na mbichi. I think hii kesi leo ndo tunairule. Tuko hapa mpaka kieleweke, yani mpaka kuku wapigi mswaki, mpaka kokoriko. Kwa hivyo lazima ufunge mkanda papana, manake ni kubaya. Everybody let's go. Tap tap to 1 million. Twende nalo guys. Tunaenda nalo tap tap guys. So okay. Cindy Jeff, umemaliza kuongea? Cindy Jeff, are you done? Cindy Jeff.
Yeah, mi nimemaliza kuongea.
Ya DCIO.
Okay, thank you very much. Thank you very much. Sawa sawa, mute kabisa na usiingilie katikati wala usiingilie katikati.
Yes, umenimute.
Usiingilie katikati, mute. Weka kiari hapo juu.
Tunaongelea simu gani?
Weka kiari hapo juu.
Nianimutie. Okay, nimemaliza kuongea, pole.
Mute, mute. Okay, mute. Lady Jacqueline wa mute. Madam Prosecutor, thank you very much. Kiarie, good evening. Good evening.
Good evening, Your Honor.
Nataka uongee na sauti kabisa. Okay, umesikia mashtaka?
Sawa, sawa.
Umesikia mashtaka? Nataka uchukue nafasi hii.
Nimesikia mashtaka yote nikisikia.
Nasikia mashtaka hii, ujieleze mwenyewe polepole, tuelewe na tujue kuna namna gani.
Okay. Ehe, sawa. Yeah.
Uwanja ni wako. Uwanja ni wako.
Aya, asante sana Judge. Mimi nitaanza juu nimesikia story vile imeenda. Let me start with everything vile ilienda bit by bit. Utanisamehe because mi naongeanga polepole. Uliniambianga nikifika hapo.
Soja nilimtumianga 50 bob. Hiyo namba ya Soja natafuta, ni Mjaluo. Natafuta namba hiyo Soja. Twende pole pole tu. Soja, mimi Soja mwenye tulifika hapo kwa gate naye Soja aliona niliweka hapo na motorbike hapo nje ya gate. Niliweka hapo nje ya gate na motorbike. Mtu wa motorbike nilimtumianga na M-Pesa na simu. So I will make sure God is my witness. Nitatafuta hizo namba zenye nilituma na M-Pesa mtu wa boda na ataongea. The next thing amesema eti hawa watu walinipeleka mpaka kwa Cindy. That's a lie. Huyo mmoja wao anaitwa Wachira, mimi nitasema kila kitu, hakuna kuficha. Because mmesema mnataka kuniwekelea mzigo wenye si yangu. Anaitwa Wachira. Huyo Wachira gari yake ilikuwa imetoka garage. Haikukuwa na bumper, haikukuwa na bonnet, ilikuwa imetoka garage. Siku hiyo alikuwa ametoka garage, siku hiyo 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 hiyo. Na siku hiyo ndio tulikuwa tumetoka garage eh. Tukasimama waterback na huyo Wachira walikuwa wanaongea na Sami. Kuna biashara walikuwa wanapiga na Sam. Mimi nikaingia Valley Hospital because simu yangu mpaka saa hizi iko na 14% and I don't know who can deliver.
Your Honor, naomba asitaje watu majina juu the same people ndio wanatusaidia kushika huyo
Wacha nimalize.
Tulia, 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 tulia,
mtu. Tafadhali Your Honor,
Tulia, tulia, tulia,
tulia, tulia.
asitaje mtu jina, naomba.
tulia, tulia.
DCIO nitakuangusha.
Huyu mtu anataka
Tulia, tulia.
Hapana.
tusishike Peter, ndio maana anataja watu majina hapa.
Utafanya nifanye ke.
Asitaje mtu jina, please.
Can you mute her? Can you mute her, please? Mute her. Kiarie, ongea everything.
You cannot, asiniambie nisitaje mtu majina.
I just ordered you to do everything.
Nitataja.
Taja everything.
Yes, I will. Yes, I will.
Go ahead.
I will do that. So huyu mwenye anasema walinipeleka mpaka kwa Cindy, that's a lie.
Go ahead.
Nilipelekwa kwa Cindy na mtu wa Uber, na hiyo Uber hiyo pesa ya actually hiyo pesa ya yenye nilitumiwa tulituma kwa petrol station. Nilipeana kwa petrol station na till. I have the message. Oh my God. Niko na message nikapewa cash in hand 2000. Nikaenda wakaniweka pale kwa roundabout ya KFA. Huyo Wachira na huyo Sami. I will not star hide. Wakaniweka hapo hivyo, nikachukua Uber. Kuchukua Uber yenye ilinipeleka huko, akaniambia that's too, huko ni mbali sana, siwezi kupeleka. Tukaruka daraja, kuna mtu turuka daraja, tukaenda mbele kidogo, akaniwacha. I had to take a motorbike. Nilichukua motorbike ndio ikanifikisha mpaka kwa Cindy, kwa gate. Soja alikuwa hapo na alikuwa Mjaluo, ndio aliona nikilipa na M-Pesa. Niko na M-Pesa ya mtu wa boda. Kufika hapo nikapigia Cindy. Cindy akaniambia endeni na Soja, pea Soja simu, endeni na Soja mpaka kwangu, mubishe mlango, dirisha, wapi. Juu napigia msichana wangu simu haingii because nilimwambia silale room ya chini ya kunanga network, alale ya juu. Kufika tukiwa na Soja, tukabisha mamlango. Kubisha, msichana kumbe alikuwa amelala room ya chini because simu yake haingii juu ya network. Nikampigia Cindy, akaniambia pea msichana simu. Nikapea msichana simu, wakaongea naye Kikisii. So akaniambia pea Soja simu. Akaambia Soja, huyu jamaa acha alale huku, la akitaka kutoka a make sure ametoka na unipigie simu. Na mimi nikaingia kwa nyumba na akaambia Soja ndakutumia ka kitu. Hakutumianga hata Soja kitu. Mimi ndio nilirudi kutumia Soja pesa next day. No, hiyo jioni saa 2 nikitoka, nitoka around saa 2 usiku. Mimi ndio nilitumia Soja na M-Pesa. Niko na hiyo M-Pesa, ni Mjaluo. Nikaenda kwa nyumba nikapikiwa chakula na nikalala. Kulala asubuhi, hiyo nyumba iko, hiyo nyumba si uongo, hiyo sidanganyi, that's not a lie. Hiyo nyumba room ya chini haina network. Haina. Asubuhi nikaamka nikamtext nikamwambia nilala poa, asante sana nashukuru. Akanipea password ama alinipelea password wapi basi ya nyumba. Si mimi nilimtext nikamwambia nilifika vizuri. Akanipea password akasema mlango ya mbele ikifunguliwa kuna kuwaga na network. Mimi nikakaa mchana nikapikiwa lunch, akaniambia hata ukitaka kulala ni sawa. Nikamwambia siwezi lala because I have a wife, lazima niende kwangu. So akaniambia before uende ambia Lady J unaenda. So nika text Lady J natoka. Lady J akanitumia
Thank you very much. James. Mr. James.
Yes, I'm back.
Ni woma kuituwa.
Yes, I'm back.
Woma kuituwa tiwa. Okay, ni sawa sawa.
Ma
Ni pole mwa ndo kuituwa.
Waziara.
Mwizi mundu. Ah, okay. Chukua moja kwa moja, approach the bench.
Maende na maende na.
Endelea.
Okay, there is one thing I want to say. Eh?
Yes.
Jacqueline is not professional in what she is doing. Hafanyi na professional yoyote.
Why?
Anaifanya na kufikiria. Sababu
Sasa ukisema Jacqueline, sema huyu TikTok, sema TikTok DCIO kwa sababu pia Madam Prosecutor anaitwa Jacqueline.
Anasema vizuri. Oh, DCIO, DC, yeah, TikTok DCIO.
Ama muite jina yake ya pili.
Okay.
Ama muite jina yake ya pili anaitwa nani?
Because yeah, because
Jacqueline tupatie, hebu ngoja kidogo, ngoja kidogo ni moderate live. DCIO jina yako ya pili unaitwa nani? Kibet ama nani? You
Our judge, utajua tu.
Sema tu hatuchezi hapa bwana. Tofautishe katika wewe na nini Lady J.
Jacqueline na Lady J, Your Honor.
Yes. Yes.
Thank you.
Tutofautishe. Wewe ukisema Jacqueline tunafikiria ni Lady J.
so oh, so there is one thing I need to ask her.
Kama DCIO, mimi ni DCIO, aniite DCIO.
Okay, there is something I need to ask her.
Okay.
I hope simu yake haina disappearing messages.
Yes.
I hope hajaweka hiyo.
Okay, Anna. Endelea, endelea. We pick up from where we nini. Endelea.
She said mimi ndo nilimtext kuhusu the 70,000 ndo amesema, because amesema vizuri ni kutext, so she'll have to show us that. Kama simu yake haina disappearing messages atatuonyesha hiyo, because lazima itakuwa hapo.
Ametext, niko na audios.
Yeah, wewe endelea statement, alafu itafika hapo hata wewe nataka pia ucheze nini?
Yeah, utania, yeah.
Itakuwa nataka ucheze evidence zako.
So story ya 70,000 mimi hakuna mahali penye mimi nilitoka na hiyo plan, na vile alisema nilimuintroduce kwa kina Wachira, mimi sikumuintroduce kwa kina Wachira. Wachira ndo aliindisha namba ya DCIO ndio wamtumie picha za gari ya Gachoka, hivyo ndio alipata namba, na yeye ndo alitumia picha za gari ya Gachoka. I hope tuko clear hapo. Na ndio sababu wakati walikuwa wanapatana na Gilgil, mimi sikujua akienda hiyo Gilgil, sikujua hiyo. So nilikuwa nimefikisha point yangu kwa mahali tulifika, tulikuja Nakuru tukapata deputy OCS. This deputy OCS akaingia kwa gari, tukaambiwa tusitoke nje, tukae ndani ya gari ndio OCS wasituone. So OCS obviously akatuona wakiwa na IO. IO akanitext akaniambia, "James, kwani na kuona tena uko kwa gari hautoki, deputy OCS anaingia anatoka, anaingia anatoka." Siku reply, nikanyamaza. So tumekaa kaa hapo hivyo, Jacqueline, DCIO akaambia deputy OCS watampea 20,000 na Cindy akamwambia atampea 20,000 akitrack hizo namba. OCS akamwambia, "Haya, nipatieni hiyo namba." Wakampea hiyo namba tu yenye tunampeanga. So askari akatuambia, Cindy akasema anaenda kutengenezwa nails. Akaambia DCIO, "Nakuachia gari lakini si wewe naachia, nimeacha sababu ya huyu askari. Wewe siwezi kuachia gari yangu, nimekuachia juu ya huyu askari." So tukaingia na tukakaa ndani ya gari. So tumekaa ndani ya gari, DCIO akaniambia, "Enda uulize IO officer kama ile data ilirudi." Nikaenda nikapata IO wako kwa ofisi na OCS. Akaniambia, "Ni nini inaendelea, tunakuona na deputy OCS tena, what's going on?" Nikamwambia mimi tumefika hapa, Cindy akatuambia deputy OCS anaweza tusaidia haraka tupate huyu mtu. Deputy yani IO akaniambia hata ni vizuri kama kuna msaada wa haraka the better. Now sababu jana usiku tulikuwa tumeongea na DCIO na huyo Maina na Wachira, kenye tuliongea jana yake usiku Vineyard haikunifurahisha. Haikunifurahisha because nilikuwa najua tu at the end of the day hii kuna kitu inifurahishi. Huyu DCIO kuna kitu hainifurahishi na yeye. Because kuna madili ananiingiza kwa madili za kupanga na mimi sitaki. Nikaambia IO fanya hivi. Because kwa statement yangu na kwa report yangu tumeweka gari ya Gachoka na tumeweka Gachoka, twendeni kwa garage. OCS akasema the best way. Twende kwa garage, mimi sitaki hii deal, hii deal sitaki kabisa. So nikaamua sitaambia DCIO because nilikuwa sasa nimeanza wakati tulitoka Vineyard nikaona zile deals zinachezwa hapa, nikamwambia hapana, wacha tu nifuate the right process. So I went to Gachoka's garage without telling DCIO nikaenda na askari watatu na gari ya polisi, tukafika mpaka hapo kwa Gachoka garage na tukapata gari hayuko. So askari wakaniambia hiyo gari hayuko hapa. Nikamwambia haina shida, lakini uzuri huu kijana anaweza tupea hata namba ya nani ya Gachoka. Kijana akatupatia namba ya Gachoka ile mpya yenye anatumia. Hiyo najua DCIO hajui hiyo information. So kijana akatupatia because alistuliwa na hawa askari, akapeana ile namba yenye Gachoka anatumia mpya, the newest number akatupea. Na saa hiyo DCIO anangojea Maina na Gachoka waende wafanye ile deal tulikuwa tumesema ya 300,000. So if mimi ni mtu niko kwa hiyo deal yenye alikuwa anasema ni mimi nilipropose ya 300,000, mbona tena nitoke kwa gari niache DCIO kwa gari bila kumwambia, nichukue askari na gari ya askari na tuende kwa Gachoka garage na nirudi bila kumwambia? Because I was against kenye nilikuwa nimepanga jana usiku. Ni vile sikutaka kumwambia. Kama nadanganya aseme. Nilienda bila kumwambia, nilianza sasa kumficha vitu because jana usiku kenye tulifanya hikunifurahisha. Kuanzia kwa bill ilikuwa 2850 ikarudi kwa hii 300,000. Alisema TikTokers wako na pesa na hiyo pesa ya TikTok ndio itafanya nitengeneze gari yangu, na that's why alisema hana haraka juu gari yake imeharibika, anangojea hiyo pesa nini atengeneze gari. Unaona? So mimi nikajua hii story sitapanga, na next day kuamka nililala kwa nyumba nikijua hii sitafanya. Next day that way niliamka nikaacha DCIO kwa gari, nikaenda nikachukua polisi tukaenda nao mpaka kwa garage, na kama tungepata hiyo gari kwa garage tungevuruta mpaka police station, wangeiona kwa police station because I was against what we planned. So nataka sasa aniambie saa hii kama anasema ni deal ilitoka kwangu ya 300,000, mbona basi nilipeleka gari ya polisi kwa site ya Gachoka na agreement ilikuwaga tusiende kwa Gachoka, Gachoka asishikwe ndio tupewe 300,000. Does that add up? I'm done.
James, agreement ilikuwa tunaenda kuongea na hao watu aongee na Gachoka ndio atupee Gachoka ndio atolewe kwa kesi, sio ati ndio tulipwe 300,000. Why are you lying? Na utoe evidence zako juu niko na zangu. Toa evidence hapa ya kila kitu umesema tafadhali.
Wacha nirudie. Wacha nirudie.
Yeah.
Wacha nirudie. I think hujashika vizuri. Wacha nirudie. Wacha nirudie. I think ija load. I am saying this.
Kuna vitu unaruka, ongelelea 300,000 na 1 million.
DCIO. Ah, nisikize tu. Nisikize tu. Ah, nisikize.
DCIO hiyo utaongelelea we mwenyewe, ngoja amalize.
Nisikize tu.
Akimaliza tutarudi kwako.
Nisikize tu.
Kesi ni ndefu.
Nisikize tu. Nisikize tu.
Endelea.
Waamuzi si wenye wataamua ni hawa ndio wataamua. Mimi nasema hivi. Wakati tulienda kwa hoteli, kufika kwa hoteli, wewe mwenyewe ulikaa chini ukasema hivi na mdomo yako. Ukasema vizuri, sisi tukiwa hivi wanne, TikTokers watatoa 300,000. Na ukasema tunagawana na katikati.
Evidence, evidence.
Na wakati uliniambia hivyo, mimi nika agree na hiyo yote. Hakuna kitu nilikuwa nakataa, kila kitu nilikuwa naweka tick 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 tick. Hata wakati ilifika kwa bill ukasema utaongezea ikuje 51 5100. Mimi si propose, mimi sijawahi kuwa kwa hii TikTok. Mimi sijui pesa unaweza toa, sijui kabisa. Kama juzi ulikuwa unaitisha pesa ya chakula ukasema utolewe kwa TikTok, mpaka hata Lady J mwenyewe akatoa zake because aliona zile zimetolewa 2000 hazijatosha, alitoa 3700. So Lady J alishtuka wakati ulimwambia eti inatakikana 300,000. Mimi ndio nilichukua simu nikaambia Lady J, hapana, hii ilikuwa a way of kufanya hule jamaa akishikwa au watoto wapewe pesa. Hii mimi ndio niliongea na simu nikamwambia hiyo ilikuwa njia ya kufanya wale majamaa wakishikwa tutatoa pesa.
By the way, James, nipe mic dakika moja.
Mbona unadanganyana mimi ilikuwa deal yangu na ukaambiana huku ati ni uongo?
Wacha nimalize.
That means kenye umesema ni uongo. Hakukuwa na 300 mimi nilisema.
Wacha nimalize tu. Wacha nimalize. Wacha nimalize.
No, no, no.
Ni hao ndio walikuwa na suggest.
But DCIO, the way you said it to me, it felt like you are giving me a bill, you know.
Wacha nimalize. Wacha tu nimalize.
But anyway, endelea, endelea.
Lady J malize, wacha malize. Don't guide anybody. Don't try to guide anybody.
Wacha nimalize.
Wacha kila mtu ajiongelee.
So
Maliza James.
Wakati tulimaliza, wakati tulitoka kwa namaliza. Wakati tulitoka kwa police station, kwa yard ya Gachoka na kurudi kwa garage, kwa gari, Lady J akapigia Maina. Maina akamuuliza mbona mnaenda kwa garage? Akamconvince akamwambia hapana, mimi ndio niko hapa, niko na kila kitu, hatutatumana tena kwa garage. So wewe tupe tu hiyo information.
Lady J alipigia Maina.
Haya.
Mimi I don't know Maina. Hebu correct that. Sema DCIO.
Oh, sorry. I mean, oh, DCI, sorry.
Yeah.
DCI akapigia Maina akamwambia hii story hawezi tena rudi hapo. Mimi niko na kila kitu na mimi nitawaambia wasiende kwa hiyo garage na wasishike kitu na wasishike mtu. So tumekaa hapo, Maina akaniambia wakiwa na DCI, toka kwanza kidogo, kuna wanaume wawili wataingia hapa tuongee. So mimi nikaambiwa nitoke, nikaacha DCIO kwa gari ya Cindy wakiwa na huyu Wachira na Sami na jamaa mwingine macho nne sikumjua.
Nilikwambia utoke.
Wakaingia kwa gari. Yeah, waliniambia nitoke. Yeah, waliniambia nitoke, wanaongea.
Wanaume wawili waje waongee. Wanaume wawili wakuje waingie.
Wanaume wawili wakaingia kwa kiti ya nyuma. Yes.
So wewe ulikuwa ni mumama ukaambiwa utoke, wanaume waingie.
Mimi nikatoka nikawaacha. Yeah, ni kumaanisha kuna kitu walikuwa naongea na sikuwa nafaa kusikia.
Okay. Okay, sasa go ahead.
So
Thank
nikaambiwa nitoke, wakaingia wanaume wawili kwa gari na wakakaa. So mimi nikarudi nikamwambia sasa, okay, juu sina mahali pa kwenda, siwache nitembee tembee kidogo, utanipigia. So nikatoka hapo, nikaenda nikakuta askari mwenye ako na kesi yangu. Askari akaniambia sasa, story ya jana kulienda aje? Nikamwambia mimi huyu DCIO kuna vitu zenye sifurahii na yeye, sababu wale wenye tulikuwa na wao, wale wenye tulikuwa nao wenye tunataka kupeana ile story ya ule jamaa anaitisha pesa na anataka TikTok itoe, na jana alikuwa anataka eti tupewe tutafutiwe 300,000 eti once nani ameshikwa. Huyu askari akaniambia huyu madam, na si kwa ubaya, hata kama anawasaidia huyu madam hana professional yake, anataka kukula na bado anataka kutafuta ile blame game, unaona. Na napenda sana kukua ile design, yani kila kitu anafanya anataka sana akue, lazima kukuwe na mtu wa kublame, lazima tu kukuwe na mtu wa kuwekelea mzigo. So mimi because niliambia askari wangu kila kitu, ayo kila kitu anajua. Mimi nilimwambia huyu madam jana tulienda hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. I told her everything. Akaniambia sasa from now on usifuatane na yeye. Nikaambia askari hata sirudi kwa gari, naenda home. Mimi sikurudi kwa gari tena. Mimi niliteremka nikaenda mpaka kwangu kwa nyumba. Kunipigia nikampea excuse. Nikamwambia mimi bibi yangu ameleta shida, nyinyi endeni tu, from now on fanya kesi peke yake. Akaniambia from now on nitafanya kesi peke yangu. Nikamwambia sawa. Hapo sasa tuliachana. Nilimwambia from now, akaniambia from now because nilimwambia bibi yangu analeta shida hii kutoka toka nje sitaki. From now on nafanya kesi peke yangu. Nikampigia nikamwambia sasa wewe utakuwa unaenda kila kitu unafanya, mnaniambia tu na simu, mimi sitakuwa naenda na nyinyi. Na ikaisha hivyo. Thank you.
you very much. Before tupatie DCIO nafasi. Lady Jacqueline, kuna kitu ulikuwa unataka kuinterrupt kidogo, lakini don't take long because hii case kuhusu inahusiana na watu wawili, then tutarudi kwako. Please, tutarudi na mtaratara. If you had some...
Oh, no worries. No worries at all.
Okay.
I'm just wondering whether DCIO anaweza toka kwa chai. DCIO, toka chai please. Uko kwa chai, toka kwa chai please. DCIO, toka kwa chai. Yeah, ameenda kwa chai guys. For me hakuna kenye nilikuwa na confirm tu kitu James alikuwa anasema na DCIO alikuwa anasema. I was confirming what both of them were saying ya kwamba hiyo 300K walinipatia kama bill yenye TikTokers inafaa walipe.
Ehe.
That is all.
Hii story ya James sisi tumenawa kabisa.
Haya.
Anageuza story.
Ana hata mi nashangaa anageuza story yake.
Mute, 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 mute huyu mpaka tuambie ni nini anaongea na nani. Mute ya.
So Wachira, unaweza tu kuja live useme ukweli. Aki please.
Kwenye venye alitoka kwa gari alifikiria tulibaki tukiingia. Kwenye
Ah?
Akuje live DCIO akuje.
So introduce
natumianga TikTok live, haiwezi kuja TikTok live.
Ehe.
Mimi natumianga TikTok live.
Lakini
Adownload hiyo TikTok ingine akuje.
Kukuja live inakata.
Adownload hiyo TikTok ingine.
ile story ya 300K, si ni yeye ndiye alileta hiyo story yenye mtalipa 300,000
DCIO, hatutaki phone conversation here. Hatutaki hiyo, hatutaki hiyo,
No, no, no.
A download. A download tu akuje.
hatutaki hiyo.
Semea Vineyard, si ndio?
Don't unmute, tena ana unmute, imagine. Tena ana unmute DCIO.
Mshukishe, mshukishe. Shukishe, shukishe,
Imagine. Aki wangafani huyu DCIO.
1000 ni nani alileta? Ili.
shukishe.
Imagine ataendelea kuunmute hivyo hata ukimstop. That's the way she is. Guy, chukueni mic, mimi siko huko.
Kiki ngiki no una kuna na kimanie tene. Oh, anyway, guys, pole. Okay, so Pastor Ben ako hapa kweli? Sasa ameambiwa na nani aende akaite kina Wachira?
Yes, Pastor Ben yuko. Pastor Ben yuko.
Ameambiwa na nani akaite kina Wachira? Anataka backup ya watu.
Na mimi waona makosa yangu iko wapi? Ndio nimeambiwa na watu wengi kwa simu.
Ngoja utafikiwa mheshimiwa. Utaheshimiwa, utafikiwa. Nilikuwa nataka usikize hapa.
Okay.
Nilikuwa nataka usikize.
Hao nimeitwa na sikuwa ndani, nimeitwa na watu wengi kwa gari nikitembea.
Ya utaitwa nini utafikiwa wewe una kesi leo, nilikuwa nataka usikize. Maana tumekuwa tukidili na waizi hapa. So far tumekuwa tukidili na waizi na kama kawa kama kawaida, mimi sijui kusugarcoat. Ndera kwira kwira ri murume.
Yeah.
Kwira ni ngei
Mbeca iu nya woni ndi mbeca muno, ndi mbia muno nkwenda kwira uma.
nema nema kwenda kwira ri murume
Eh?
nema na aria moraga andu ngeta
Ah, bau bandite mbia nkathira wembe kira umbweleze.
ngukuvingira thimu ngwire no ambotiga nini ii ni ng'ei ciothe akianga ni ng'ei kuma umwene kibindi mpaka wa mwisho ciothe ni ng'ei no nyenda king'ei bamwa no tainye ndiamwa nje niokoe. Naona mimi peke yangu ndo si mwizi hapa bwana.
So Gema walienda alafu Akamba the.